Movie inaanza kutuonesha mshikaji mmoja hivi anaitwa Fred, yuko na mdogo wake anaitwa David. Yaani Fred anamfokea sana mdogo wake kwa sababu anatumia vibaya pesa, anampa pesa akalipe ada chuo, lakini mshikaji anapenda mziki, anaenda kulipia studio. Ina maana wewe nimekupa ada uende chuo ukalipe, lakini unaenda studio kwenda kurekodi na kina Mario. Hivi una shida gani mdogo wangu? Kwa nini unataka kufanya hivyo? Kaka, sikia, mimi napenda mziki, kwa hiyo nitatobolea mziki, mimi sitaki kusoma. Basi kaka akamwambia, ukiendelea kufanya hivyo mdogo wangu, hakika utaniona mimi mbaya. Basi akasema, kaka, kwa ajili ya pesa zako hizo unatumia kuninyanyasa mimi? Ha? Sawa, na kunyanyasa leo, lakini kesho utakuja kulia. Wewe endelea tu huo ujinga wako. Mimi nakwambia usiposoma, soma nije nikuajiri kwenye kampuni langu, sawa? Huyu mwana anasomea IT, Information Technology and Communication. Basi mshikaji kulingana na kwamba ugomvi nini nyumbani, anakuja huku kazini anakuwa na mawazo. Anafika hapa katibu wake. Katibu wake anasema, vipi nikuandalie kikombe cha kahawa? Ndio, naomba niandalie. Lakini katibu wake anamwambia, bosi wangu, inaonekana huko sawa. Jamaa akasema, niko sawa tu, kila kitu kiko sawa. Wewe usijali kuhusu mimi, sawa. Lakini kuna mfanyakazi tangia juzi ameanza hapa kufanya kazi. Ndio najua, usijali, mwambie tu aendelee. Huyu mfanyakazi ana mtoto wake. Huyu mfanyakazi anaitwa Amarachi. Sasa mlinzi anamwambia, huyu mtoto vipi tena, naye anafanya kazi gani ndani? Amarachi akasema, sina wa kumwachia naye. Umesikia mtoto wangu, kaa hapo tulia, usiende sehemu yoyote ukaniharibia kibarua, sawa? Mamako anaenda kufanya kazi nikutafutie ada, sawa? Basi unaambiwa kwamba anamwacha pale mtoto wake na anakimbia. Basi mlinzi akabaki kushangaa, we mtoto, we vipi, hebu kaa hapa. Uncle anataka kwenda kucheza. Uncle akasema, pumbavu, usisumbue akili zangu huko. Sasa anarudi hapa, anauliza mtoto wangu yuko wapi? Akasema, we hujanilipa mimi nikutunzie mtoto wako. Amesema yuko huko nje ameenda kucheza. Sawa. Lakini we mlinzi umefanya sio poa aisee. Mlinzi akasema, mwache, achana naye.
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
Sasa huku kazini kwa mshikaji kuna wao wafanyakazi ambao wawekezaji wakawa wanamwambia, sikia bosi, basi tunashukuru sana kwa meeting, nadhani kesho tutaanza biashara kufanya vizuri. Mwana akasema msijali, haya kesho. Muda huo simu inaita. Anashangaa mamake amempigia simu. Akamwambia aende mara moja nyumbani. Mtoto wangu vipi? Fresh tu. Habari za kazi poa. Lakini umeandaa chakula? Ndio. David yuko wapi? Ameenda chuo? Hapana, David hajaenda chuo. David alikuwa anaandika nyimbo eti anaenda kurekodi na kina Mario. Lakini mama, wewe unamdekeza sana. Muda huo anakuja jamaa, oh yo my man, vipi bro? Oh, bro, shida nini? Utaki mimi niimbe? Jamaa akasema, ina maana hujaenda leo chuo tena David? David akasema ndio, sijaenda, kwani kuna shida gani? We mwache basi mdogo wako aje kula hapa. Kula, kula, kula mwanangu. Lakini hapa mshikaji akasema unamdekeza sana huyo mtoto, ndio maana mashavu yananenepeana. Huku kazini kwa mshikaji, bidada akaendelea kufanya kazi kama kawaida. Ameingia kwenye ofisi ya Fred hapa. Sasa akajifanya kama amekaa hapa, akasema kuna siku moja nitakuja kukalia kiti na pokea. Hello, vipi? Niko hapa secretary. Mara kuna mtu akawa anaingia, basi akajifanya kama anafanya usafi. Huku nako mlinzi anakuja kumfungulia bosi. Vipi? Singizi gari. Liangali, chunga gari langu hapa bosi ingiza. Kapisha, unaitwa nani? Naitwa Amarachi, mimi ni mfanyakazi mpya. Sawa. Basi Amarachi kama amemwaga pale mshikaji. Oya, mlinzi, tutaonana kesho. Mlinzi akasema nashukuru leo hujaja na mtoto msumbufu, maana mtoto yule ni mpumbavu. Haya. Huku nako mshikaji kuna kitu amesahau ofisini. Mdau anataka kuingia. Sasa katibu wake akamuona, akamwambia sikiliza, hebu ngoja nikufungulie mlango. Mwana akasema hapana, niache tu nitaufungua mwenyewe. Basi akawa amekuja kutulia hapa. Unaambiwa huyu Clara anampenda sana mshikaji pale. Sasa huku nyumbani tunakutana na mtoto wa Amarachi. Akanamwambia mam, mimi siwezi kwenda shuleni bila ada. Mama akasema usijali, hiyo ada mimi nitailipa mwisho wa mwezi huu nikipokea mshahara, sawa. Amechelewa leo kwenda kazini, anarudi hapa. Mlinzi anasema nini? Akasema samani, kulikuwa na foleni huko. Foleni, hebu ingia utakutana na mabosi. Sasa bosi wake akamwambia sikia, kuanzia leo unaweza ukaachishwa kazi kwa sababu unachelewa sana, lakini usafiri kule foleni nini? Foleni hazihusu kazi, sawa? Nini maana foleni pumbavu? Utaacha kazi bwana. Haya, huku nako ofisini kwa Amarachi anakuja kukufanya usafi, amkuta bosi ameshafika. Bosi samani, yani usafiri ulikuwa unasumbua, foleni zilikuwa nyingi. Bosi akamwambia simama juu, endelea na kazi tu. Bosi alikuwa anaendelea na mambo yake tu, inaonekana ajali kabisa kuchelewa kwa huyu dada. Basi Amarachi akafurahi, akawa anaendelea kufanya usafi pale nini na nini. Sasa huku nyumbani unaambiwa kwamba mama anakuja kumuuliza David, Ujaenda chuo? David akasema ndio mam, nipo nacheza zangu game. Yaani unacheza game baada ya kwenda chuo? Hivi David, hivi kakako kila siku anakuambia chuo ndo kila kitu. Mam, sikiliza, mimi napenda mziki, sipendi chuo. Mimi sitaki habari za chuo. Sasa kana mbembeleza pale mtoto wake, lakini mtoto akasema mimi nataka kupiga show huko na kina Mario, si unajua tena wakina Diamond, Harmonize. Ndio hivyo mam. Akaendelea tu kucheza game pale, yani amsikilizi kaka yake wala mama yake. Mida mingi ya usiku jamaa akakaa na mdogo wake, mdogo wangu tafadhali, umri unazidi kwenda, utakuwa unacheza tu magame na kwenda kwa studio kurekodi nyimbo alafu unasema eti utatoboa. Utatoboa nini? Wenzio mpaka leo hajatoboaga, na hii nafasi unayoichezea kuna watoto wako mtaani wanaitaka. Sasa kama utaendelea kuichezea hii nafasi, mimi nitakuruhusu uendelee kwenda kurekodi nyimbo. Kaka, unachonifanyia ni kibaya, unalingia tu pesa zako hizo. Wewe endelea kulingia pesa zako, sawa. Mzigo unatutupa asubuhi mapema hii. Sasa sekretari anafika hapa, anashangaa meza ina vumbi, anamwita, we Amarachi, Amarachi njoo hapa. Amarachi anakuja hapa. Sasa sekretari anamwambia, we umefanya usafi hapa? Ndiyo ma, nimefanya usafi. Wewe umefanya usafi gani uliofanya? Sasa ikabidi aendelee tu kufanya usafi. Amerudia tena mara ya pili, akasema kikombe kama cha kunywea waini hivi. Sasa muda huo bosi anaingia, bosi chukua kikombe chako hiki hapa, sikutaka kuiba. Akamwambia sawa, kiweke hapo. Shida nini sasa? Akasema samahani bosi kama nimekukosea. Bosi akasema ndio, hujanikosea. Sawa, endelea tu na usafi. Sasa huku nyumbani unaambiwa vikao mara kwa mara vya David. David, muda wote nakwambia soma, hutaki kunielewa. Soma niende nikakuajiri kwenye kampuni langu, sawa? Wewe ukamwajiri? Ndio nikamwajiri mama, lakini hataki kunielewa. Sasa wewe kakako anasema soma kwa ajili hutaki. Sasa David hawasikii kabisa, ananyenyuka anaondoka zake. We David, David, hebu njoo msikize kaka yako hapa. Wewe umemwona mtoto wako jinsi anavyofanya, kazungumze naye mama. Sasa huko kazini kwa mshikaji yule sekretari wake, katibu, yani ni kwamba ana mbwembwe kinoma. Sasa wakati nawasiliana na wateja hapa, kama mgeuzia makalio hapa, akamshika bega hapa, akamwambia kuna kitu ambacho naona wametuma kwenye email, wametuma kwenye email, basi sawa, utaendelea kuwasiliana nao ili kesho waje ofisini. Sasa wakati huo akambenukia makalio hapo, na kisha kana anatikisa makalio yake huko anaondoka ise. Mwana katabasamu tu. Sasa amekuja huko anakuta kuna mtoto wa Amarachi. Wewe ni nani? Mimi ni mtoto wa Amarachi yule mfanya usafi. Kinachofanya ukalie makochi ya ofisi ni nini? Hebu toka hapa. Nenda kakae huko nje, kakae nje ya geti huko. Muda huo Amarachi anakuja. Nini na mwanangu? Ndio, wewe unakuja na mtoto wako afa anakalia viti vya ofisini. Samani lakini hatarudia. Hiyo samani yako mimi hainihusu, mpumbavu wewe. Sasa amemfokea hapa Amarachi akawa analia tu. Muda umepita, bosi anakuja kumshtua hapa. Bosi samani, mi kazi naendelea tu, ila tu nilikuwa nimekaa hapa nimepumzika. Hebu ngoja Amarachi, una shida gani? Amarachi akasema hapana bosi, mimi niko sawa tu. Wewe hauko sawa. Lakini bosi mimi niko sawa. Sasa mwana leo anarudi nyumbani anamkuta huyu mtoto. Anamuuliza, wewe mtoto wa nani? Mimi ni mtoto wa huyu mfanyakazi mama Amarachi. Sawa. Na hapa naona unajisomea Naona unachora michoro mingi, umechora katuni, umechora vitu vingi, magari. Vipi, unapenda magari? Ndio. Sawa, niite Uncle Fred nitakuletea kesho. Mapema hii mzigo natutupa. Sasa mlinzi yuko anacheza na kakatoto, maana ameshakazoea. Mara mlango unagongwa. Uncle Fred, shikamo. Marahaba, vipi? Nimekuletea leo zawadi hizi hapa, sawa. Nashukuru Uncle Fred, asante. Basi akawa anatazama pale zawadi. Wakati anatazama zawadi, mama yake akawa amemuona pale. Sasa mama akaja kumfokea, we, hizi vitu umeiba wapi? Hapana, nimepewa na Uncle Fred. Umepewa na Uncle Fred? I say, siamini. Haya sawa. Hebu ngoja nimalize usafi, tutarudi mapema leo. Sasa hawa ndio wale ambao wateja waliowasiliana nao kwenye email jana. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Ndio, wewe tuma tu pesa hizo, sisi tutakuja kuwekeza kwenye kampuni lako. Basi nashukuruni jamani, naamini makampuni mengi umeyatajirisha. Sasa huku wakawa wanampatia mlinzi ongo. Mlinzi, sikia, hebu kamata hii 100,000. Mlinzi akatabasamu tu. Wasikie, tumeshamuonga mlinzi hapo, kile kitu kiko sawa. Na akituma tu pesa huyu boss, tunaondokana kila kitu. Kwa hiyo tutamfilisi bilioni bilioni za kutosha ise tutakula. Kwa hiyo wakati wanafanya maongezi hayo, Amarachi akawa amesikia. Vipi wale jamaa waliotoka wawili ni wazuri unavyowaona? Watakuwa wazuri bwana, maana jamaa amepewa ongo. Samani bosi, na mazungumzo na wewe tafadhali. Amarachi, nini shida? Amarachi akasema kuna wakaka wawili walitoka ofisini kwako huko, ni wabaya. Wale ni wafanyakazi wenzangu bwana, wanataka wawekeze. Sikia, wamesema tukituma tu pesa wanakimbia wanaondoka na hizo pesa. Nimewasikia kwa masikio yangu kwamba wale ni matapeli. Basi mshikaji akasema, nashukuru sana kwa hii taarifa, asante.
Basi mshikaji akawa ameenda kupiga simu hapa kwa sekretari wake. Aise, hakikisheni hamtumi pesa kwa wale jamaa, wale jamaa ni matapeli. Akampigia sekretari wake ambaye alikuwa ameenda benki kwa ajili ya kudraw kuwatumia pesa, akasema usiwatumie pesa. Sasa mida mingi hii ya mchana unaambiwa kwamba Amarachi anarudi na mtoto kwa amembeba mgongoni. Ah, twenzao. Mara kuna gari likawa limesimama. Ah, bosi vipi? Ah, salama tu. Amarachi, ingia. Amarachi akasema hapana, mimi napoenda ni karibu tu hapo. Mwana akasema mimi mwenyewe ni njia hiyo hiyo, kwa tuongozane kama vipi? Sawa, twende tu. Amarachi akakubali, akaingia kwenye ndinga na mshikaji akaweza kuwapeleka mpaka nyumbani. Siku zikawa zinaenda, unaambia mshikaji ametokea kumwelewa Amarachi na leo amemletea zawadi. Akasema hizo zawadi nyingine za kwako, nyingine za mtoto wako Amarachi, alafu mimi nimetokea kukupenda. Amarachi akamkataa akasema hapana, mimi ni singomaza, utampendaje mtu ambaye ana mtoto? Mwana akasema sawa, anayependa boga basi anapenda na ua lake, mimi nimetokea kukupenda Amarachi. Sasa wakati anataka kumpiga kisi hapa, mara mlango ukafunguliwa hapo. Nani? Katibu wake. Katibu wake amefika hapa. Nini kinaendelea hapa? Basi Amarachi akakimbia. Mwana na yeye akakusanya vilago vyake akaondoka. Clara hajui kinachoendelea. Mwana amerudi nyumbani anatabasamu tu. Bibi mkubwa anamuuliza nini shida? Mshikaji akasema ah, mam, kuna kitu ambacho hakiko sawa lakini kitakuwa sawa tu. Maana kuna kitu nakifikiria hivi. Mwanangu, mimi nataka ufikirie kuoa tu kwa sasa, sawa? Ah, sawa mam. Usijali, nitafanya hivyo. Sawa. Basi hebu twende ukale chakula kwa sababu tayari nimekiandaa chakula. Basi mama akawa anaenda kukimalizia malizia kukiandaa chakula. Mama, lakini umeniambia kuwa unataka mjukuu. Ndio. Haya, huku kazini kwa mshikaji, bidada anafika huku anakuta maua kibao. Anatazama maua, ah, harufu nzuri yananukia. Akashtuka kaiweka hapo chini ya meza. Ah, samahani bosi, nilikuwa nimegusa tu naangalia kama kuna vumbi. Ah, lakini usijali. Nisijali, sawa bosi, nashukuru. Jamaa akawa ananyanyua yale maua. Akaambia, hebu sikia, haya maua ni kwa ajili yako wewe. Sasa Amarachi akabaki kushangaa, bosi, nini unamaanisha? Jamaa akasema, Amarachi, mimi nakupenda. Hebu nikubalie tu. Amarachi akabaki anashangaa, bosi, nini unachokizungumza? Nakupenda sana mtoto mzuri. Akamshika kiuno pale, akamtekenya kidogo. Amarachi akatekenyeka se. Oya, unaambiwa mshikaji akamwambia, sikia, mimi nataka nikuzagamua. Akampiga busu moja takatifu aisee. Busu la walete katikati. Siku zikazidi kwenda, unaambiwa kwamba Amarachi kwa sasa amekuwa na mahusiano na utajiri. Leo mtoto amekuja amempatia zawadi. Sasa hapa mshikaji akasema mimi nataka nikuzagamue. Basi Amarachi akasema ah, lakini mimi naogopa. Ah, usijali tu, huwezi kuamini Amarachi anazagamuliwa ofisini aisee. Baada ya kumzagamua akamwambia nenda leo na nyumbani kwenu nikakujue. Amarachi akasema bosi, lakini mimi nyumbani kwetu ni mbali sana, utaweza kufika? Jamaa akasema usijali, mbali ni mbinguni tu. Bosi tafadhali nakuomba. Sikia, usiniite bosi tena sawa? Niite baby, niite kaka handsome, niite my baby. Sawa, umesikia? Amarachi akasema sawa, mimi basi nitakuita hivi. Basi twende basi tukamalizane nyumbani. Mshikaji akasema hapa hapa ofisini bwana. Lakini Amarachi akasema sio ustaarabu bwana. Oya, wakafunga safari mpaka nyumbani. Amarachi akamuonjesha mshikaji. Unaambiwa kwamba jamaa amepagawa kinoma noma. Akamwambia sikia Amarachi, sasa hivi nataka nikupandishe cheo, nataka uwe sekretari mkubwa pale ofisini. Basi unaambiwa leo amekuja kumtambulisha nyumbani. Sasa anakuja kumsalimia mama. Mama anasema ah, ongera aisee, mtoto mzuri. Ah, twende hapo mezani tukaongee. Sasa huku sebleni wakakutana na mtoto. Ha, umekuja na mtoto wa jirani? Hapana mama, huyu ni mtoto wake, ni mtoto wa Amarachi. Mama anashangaa, he, ni mtoto wa Amarachi? Ndio, ni mtoto wa Amarachi, mtoto wa mpenzi wangu. Mama anashtuka, inakuwaje sasa unataka kumuoa mwanamke mwenye mtoto? Ha, mwanangu sikia, huyu ndo bibi yako kuanzia leo. Mama akakataa akasema hapana, mimi sio bibi yake. Sikia, umesikia wewe utakuwa umemloga mtoto wangu. Kivipi? Yaani unataka kuolewe na mtoto wangu? Yeye hana hata mtoto. Mama, lakini usizungumze hivyo. Mama akamkataa akasema mimi sitaki umuoe mwanamke, sawa? Yaani unaoa sehemu ambayo mwanamume mwenzio amezalisha. Ah, mama, kuna shida gani lakini? Sasa Amarachi akamkataa mshikaji akamwambia sikia, mama yako amenikataa, nilikwambia mimi ni singomaza. Mshikaji akasema sawa, uliniambia, mimi nimekupenda, yani nimekupenda wewe na mtoto wako. Ah, ndio. Sikia Fredi, mimi siko tayari na mimi. Fredi akasema sikia, kama uko tayari niambie. Bidada akasema mimi niko tayari, niko tayari kwa chochote kile. Basi Fredi akasema na kuhakikishia mimi ndo nitakaye kuoa kwa sababu mimi ndo niliyokupenda, sio mamangu amekupenda, sawa? Basi unaambiwa kwamba Amarachi akamwambia sawa. Sasa siku zikawa zinaenda, leo huko kazini Clara anashangaa kumuona yule mfanyakazi wa usafi anaondoka na bosi wake ase, wanaenda hadi ofisini ase. Clara anashangaa, ni macho yangu au vipi? Sijaona vizuri. Akaenda kumsubiri hapo mlangoni.
Ngoja atatoka tu, wewe subiri. Sasa huwezi kuamini, muda huo Amarachi akawa anatoka hapa kwa tabasamu, akashangaa kumuona. Hebu nipishe, nikupishe? Ndio, namba nipishe. Kwani kuna shida gani wewe dada? Wewe nini kinakuuma sana sana eh? Una shida gani? Una matatizo gani wewe? Nini ambacho wewe kinakukera? Sikia, kinachonikera ni wewe umenichukulia mume wangu. Ni wewe sijui una shida gani? Hivi utumia hata akili hivi unafikiri jamaa anakupenda? Akupenda hata kidogo. Afu mimi ni sekretari wako kuanzia leo. Wewe unazungumza nini? Nazungumza hivi. Hivi Fred, kwa nini uoni utu wangu? Miaka yote nimekutumikia. Ndio umenitumikia kwa sababu ulikuwa unafanya kazi. Wewe mpumbavu. Wewe ulikuwa unafanya kazi, ndio nilikuwa nafanya kazi kwa ajili yako. Mimi nakupenda. I say tafadhali. Hebu sikia. Yaani umekuja kumpenda mfanya usafi ambaye amekutumikia tu siku mbili tatu. I say kweli wanaume ni wadhaifu. Hivi unafikiri mimi nitaweka wapi moyo wangu? Wewe sikiliza Clara, wewe ni mfanyakazi wangu tu. Ndio, mimi ni mfanyakazi wako, lakini nilikuwa nafanya kazi kwa ajili ya mapenzi. Nijua utakuja kunioa. Kumbe unakuja kuoa mwanamke mwingine. I say, Clara aliweza kuumia vibaya mno na akasema naacha kazi naondoka. Huku nyumbani mida ya usiku mama akamleta mtumishi wa Mungu akanakemea hapo. I say, tukemee na kemea kila pepo ambalo limekuja kwa ajili ya kumchukua Fred. I say, tunakemea, tunatakatisha, tunakemea kwa uwezo wa Mungu, kwa Roho Mtakatifu. Muda huo mshikaji huku akiwa amelala. Sasa msela wetu anashangaa, vipi? Mbona kama kuna watu huku wanapiga kelele, kuna nini kinaendelea? Basi unaweza huwezi kuamini ese. Sasa bidada akagundua kama huku ndani kuna kitu kinaendelea hivi. Nini kinaendelea sasa? Mbona sielewi? Oya, kuna kanisa ambalo limejengwa hapa karibu nini? Fred akamwambia mke wake kwanza, hem, ngoja niende nikaangalie. Sasa huwezi kuamini, kumbe maombi yote wanaomba ili tu mshikaji asiweze kumuoa huyu. Fred anakuja, nini shida mama? Mama akasema shida ni kwamba nimemleta mtumishi wa Mungu ili aweze kumkemea hilo pepo ambalo linakuandama. Mama, huyu mtumishi wa Mungu ndio anaitwa Pastor Fred. We pastor, vipi? Nini ambacho kinakufanya uje huku? Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukukemea wewe. Unanikemea mimi kivipi? Nimekuambia mimi na mapepo. Ndio, sikia. We mama, ina maana umenidanganya na mapepo huyu. We, hebu sikia, kabla sijachukia ondoka nyumbani kwangu sawa? Mwanangu, unajua hilo ni pepo. Mchungaji akasema ndio, ili itakuwa ni pepo. Ili ni pepo linazungumza. Lishindwe na lilegee. Sasa akaanza kukemea, lishindwe na lilegee, pepo hili lishindwe. Mchungaji akasema mimi sitaki kutaka kujua nini, ondoka nyumbani kwangu. Sasa sikia we mama, utanitumia pesa zangu zote zilizobaki sawa, kwenye akaunti yangu ile ile. We, hebu toka hapa nimekwambia. Akaenda kuchukua ua pale, anataka kumpiga. Mume wangu sio kaua baba chanja, achana naye baba chanja, baba chanja. Sasa unaambiwa kwamba siku zikawa zinapita, mama yani hataki kabisa kusikia. Yani mtoto amelogwa huyo. Fred amelogwa. Sasa hapa anakuja kumsimulia David, mtoto wangu nakwambia, sijui Fred amelogwa na nini na yule mwanamke. Sasa hapa David akamwambia mama, hivi una shida gani wewe? Yule pasta ni mwizi tu wa mitandaoni. Umshikaji amesomea IT, Information Technology Communication. Kwa akamwambia mama, yule ni mwizi tu. Yaani jambazi anataka kuibia, hakuna mchungaji pale. Kwa hiyo mama akagundua kuwa kumbe yule mchungaji ni muuni tu. Ni wachungaji wanaotaka kupiga pesa na kusepa. Hao wachungaji wako hadi sasa hivi wako hapa mtaani. Sasa time hizi hapa unaambiwa kwamba bi mkubwa amemchukua mtoto anamwambia, mjukuu wangu, hongera sana mjukuu wangu. Mshikaji anashangaa mama yake amebadilika ghafla. Mama akanasema jamani, familia yangu, nakupenda sana mko wangu. Basi umeambiwa kwamba mwisho wa siku David anasoma, anamaliza chuo vizuri na huyu mama anamkubali huyu kuwa mko wake. Kisha jamaa anakuja kwa kaka yake, kaka, uliniahidi kama utaniajiri vipi? Mimi nimemaliza. Ndio, nilikuahidi. Kwa kuanzia leo wewe unaenda kuwa IT wangu sawa? Usiniletee madharau mdogo mtu. Mdogo mtu akasema sawa. Huku furaha ikarejea kama kawaida. Mama akasema njoo tukumbatiane hapa. Oya, tuandikie kupitia komenti yako hapo. Vipi, unaambiwa siku zote usimdharau mtu ambaye hamjui. Ipo siku atakuja kuwa mkubwa kwako. Kwa hiyo katika dunia hii, imradi tu tunaishi, basi usije ukamdharau mtu yoyote yule, kwa sababu siku ya kesho huijui. E bwana, drop comment yako hapo. Umejifunza nini kupitia hii filamu? Tela story wako. Naitwa DJ Panado na hii hapa inaitwa E5bits Recap. Kama bado mwanetu hujasubscribe, basi bonyeza alama iliyoandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kupata recap zetu. Bye.